Kuna watoto ambao wanasoma muda mrefu hawaelewi. Kuna mwingine unaweza ukamlaumu mwalimu kwamba hasomeshi, lakini nataka niwaambie kitu. Watoto wasioelewa kwa haraka kusoma kuna sababu nyingi. Moja miongoni mwa sababu, yawezekana mtoto ndivyo alivyozaliwa, ubongo wake ni mzito wa kupokea. Lakini sababu nyingine inatokana na mlezi wake au mzazi wake. Yawezekana mtoto hali kwa wakati, akili yake na fikra zake zote zinawaza atakula saa ngapi, hawezi kusoma huyu. Lakini na jambo lingine, yawezekana mtoto halali kwa wakati, yani analala masaa machache, na dasturi ya mwanadamu anatakiwa alale masaa yasipungue 8. Sasa mtoto anaangalia season mpaka saa 7 usiku, analala masaa 3, kumeadhiniwa, kumekucha. Huyu hawezi kupokea masomo vizuri. Kwa hiyo msiwashirikishe watoto kwenye mapicha ya season yale ya usiku. Kuna mwingine yawezekana alikunywa maji wakati anazaliwa. Haya ni mambo ya kidaktari sasa. Huyu lazima kichwa yake iwe nzito. Sasa tunatibuji? Nataka niwaelekezeni. Kila mmoja akafanye nyumbani kwake kwa mwanaye. Unayemwona mtoto hasikii, kila anavyosomeshwa haelewi. Nitatoa njia moja au mbili au tatu bure, iwe ni sadaka hii, thawabu zimfikie baba yangu na mama yangu. Kwa wale watoto ambao hawaelewi sana masomo, hii si kwa mtoto, hata mtu mzima. Kuna watu wazima wengine simu wanayo mfukoni, alafu anaitafuta simu, kaiweka mfukoni, anainua mpaka godoro. Sasa fanya hivi, chukua zabibu nyeupe zile kavu zilizokaushwa, zinauzwa madukani kule kwenye maduka ya kisunna, alafu upate na maji ya Zamzam japo kikombe kimoja, lakini yale maji ya Zamzam yachanganye na maji ya lita nzima, yasomee Surati al-Fatiha mara 7. Kama uwezi njoo kwa mwalimu atakusomea. Sasa yule mtoto kila siku anakula zabibu 7 asubuhi kabla ya kula chochote, kisha anakunywa na maji ujazo wa kikombe cha kahawa. Fanya hivyo mpaka ile lita inakwisha ya maji na zabibu zake amekula za kutosha kila siku, alafu muangalie kichwa yake. Kama haelewi, tafuta mwalimu amsomee ruqya, atakuwa na matatizo ya kishetani. Hiyo ikiwa ngumu, nakupa nyepesi. Ukiona mtoto haelewi au we mwenyewe huelewi, unapokea darasa za watu wazima pia, alifu anakaa nayo mwezi mzima. Chukua mbegu za boga, maboga twayajua, sio mamung'unya, maboga. Chukua mbegu zile za boga zilizokaushwa, zikaange kidogo, alafu twanga ule unga wake ule, korogea kwenye uji au kwenye maji ya moto kila siku asubuhi kabla hujala chochote. Wewe ambaye kichwa ni ngumu au unasahau kiasi kwamba mpaka watoto wako majina yanakuchanganya na uliwapa wewe mwenyewe majina. Hujawahi kuona mzazi ana watoto watatu alafu anamuita mmoja anayataja majina yote. We Amina Mwasiti Kichiku, we Juma njoo hapa.